Hivi hiyo mimba sasa hivi ina miezi mingapi?
Kwa nini unaniuliza? Yaani mwanaume msahaulifu wewe, mara hii tu umesahau.
Hapana, wala sijasahau, ila nakuuliza tu nijue, maana tangu useme una ujauzito, huu ni mwezi wa tatu sasa, sioni dalili yoyote ya wewe kwenda kliniki.
Yaani ni kama ulikuwa akilini mwangu. Leo ndio nilikuwa nimepanga ukirudi nikuambie kesho twende wote kliniki mume wangu.
Haina shida mke wangu, hilo ni jambo jema kabisa. Yaani najisikia fahari sana kuongozana na wewe katika kipindi hiki cha ujauzito wako.
Kwa nini mume wangu?
Hivi unalichukuliaje swala la kuitwa baba? Yaani hujui tu ni kiasi gani nina furaha. Natamani hiyo kesho ifike haraka uone nitakavyotembea kwa majigambo huko kliniki, mpaka kila mtu ajue kuwa ujauzito ni wangu.
Lakini itabidi tuwahi mume wangu ili usije ukachelewa kazini.
Hata siku moja usimlinganishe mwanangu na kazi. Mwanangu ni muhimu zaidi kuliko kazi. Lazima apate malezi ya baba na mama tangu akiwa tumboni. Upendo unatakiwa uanze sasa na sio tusubiri mpaka azaliwe ndio tumuonyeshe upendo.
Nashukuru kama umelitambua hilo mume wangu. Sio siri, nimefarijika sana kusikia hivyo. Naomba usijebadilika maana mimi na mwanao hapa tunakuhitaji zaidi kwa sasa.
Wala usitie shaka mke wangu. Mimi niko na wewe bega kwa bega na pia nakuahidi sitobadilika. Hebu nipe kwanza utaratibu wa huko tusije tukafika huko ndio uanze kunielekeza. Nionekane msindikizaji bure.
Yaani unanifurahisha kweli. Kwa hiyo unataka kuoneje?
Yaani nataka tukifika pale mimi ndio nikupe maelekezo. Hata manesi waone kweli baba Kijacho anajua anachokifanya.
Haya, wala hata hakuna mambo mengi. Lengo la kwenda wote pale ni kupima afya zetu.
Hapo mbona sijakuelewa?
Yaani inamaanisha tunatakiwa tukapime afya zetu ili kumlinda mtoto asije kapata maambukizi iwapo mzazi ameathirika na ugonjwa fulani.
Kwa hiyo tunatakiwa kupima magonjwa gani?
Kwa wewe nadhani utatakiwa upime HIV tu, ila mimi nitapima HIV pamoja na vitu vingine.
Ah, kama swala lenyewe ni kwenda kupima afya, hata haina haja tena ya kwenda pamoja.
Kwa nini tusiende pamoja na wakati ni jambo la muhimu, na kama tukigundulika kuwa tumeathirika, tutapata ushauri mzuri wa namna ya kumkinga mtoto dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Hakuna haja ya kwenda wote kwa sababu mimi tayari nimeshapima ukimwi. Wewe ndo hujawahi kupima, kwa hiyo nenda ukapime, mimi nitakupa majibu ya vipimo vyangu upeleke.
Jamani mume wangu, umepima lini? Maana sijawahi kukusikia hata siku moja ukizungumzia kuhusu swala la kupima.
Mimi nikiwaga na hasira huwa naenda kupima ukimwi kisha nakimbia majibu.
Kwa hiyo hayo majibu hauna hapa?
Sina, si nimeshakwambia huwa napima kisha nakimbia majibu.
Basi kama ndo hivyo, twende wote kesho tukapime huko huko.
Hapana, we acha mi niende nikapime muda huu ili kesho tusije tukaaibika huko kliniki tuonekane wote ni waathirika.
Lakini mume wangu, si tungeenda wote ili tujiridhishe kuwa wote tupo salama au la?
Mke wangu, hili ni jambo la hatari sana kulifanya. Hivyo mimi kama baba wa familia nimeamua kujitoa muhanga. Wewe baki nyumbani, nitakuletea majibu. Mimi nikiwa salama, ujue na wewe umesalimika. Sitaki uje uanguke kwa presha pale kwenye majibu. Ndio maana nataka niende mwenyewe.
Sawa mume wangu. Mume wangu, mbona umerudi kwa unyonge hivyo? Kuna usalama kweli?
Usalama upo mke wangu, ila hili jambo ni zito sana.
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Nimeenda kupima, sasa muda wa kusubiri majibu nikasema acha nitembee tembee kidogo. Nimejikuta nimefika nyumbani.
Toba! Kwa hiyo umekimbia tena majibu?